بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أنا سمع الإمام العلامة الألباني رحمه الله حادي عشر، jambo la 11, ويستثنى مما ذكر في رابعا, na itavuliwa hukumu katika yale yaliyotajwa kwenye jambo la nne. Kwenye jambo la nne tumeona kwamba inatakiwa katika ya maji ya kumwoshea maiti yachanganywe na manukato au kafuri. Tuliona hivyo. Sheikh anasema itatolewa hapo, itavuliwa hukumu katika jambo la nne almuhrim, aliyekufa katika ihram, huyu hatofanyiwa lile jambo la nne, hatofanyiwa jambo la nne la kutiwa manukato. Fa innahu la yajuzu tatyibuhu, kwani yeye huyu muhrim haijuzu kumtia manukato, kwa kuwa yeye akiwa katika ibada zile za haji au umra haifai kwake kujipaka manukato. Kadhalika haitofaa kutiwa manukato baada ya kufa kwake. Liqaulihi fil hadithi alladhi sabaqat al-isharatu ilayhi qariba, kwa ushahidi wa maneno yake katika hadithi ambayo imetangulia kuiashiria hivi punde. Mtume amesema alayhi salatu wassalam katika haki ya muhrim, la tuhannituhu, msimpake hanut. Hanut ni mchanganyiko wa mafuta mazuri kuchanganywa kwa ajili ya mayiti khassa, kama wanavyosema ulama. Hanut, la tuhannituhu, msimpake hanuti, mafuta mazuri yaliyochanganywa. Sababu hanut wanasema ni mazijum min at-tibi, ni mchanganyo wa mafuta mazuri yamechanganywa maalum kwa ajili ya mayit. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya, wala tutayibuhu, msimtie manukato. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, hakika yeye huyo atafufuliwa siku ya kiyama akiwa ni mulabbia, analeta talbia akiwa katika mavazi yake yale yale ya ihram. Atafufuliwa siku ya kiyama akiwa ni mulabbi, akiwa na mavazi yake ya ihram, huku akileta zile talbia. Akhrajahu ash-shaykhan wa ghayruhuma kama taqaddama, ameitaja Bukhari na Muslim na wengineo kama ilivyotangulia katika kurasa wa 12, kurasa wa 13. Thani ashar, la 12, ويستثنى أيضا مما ورد في تاسعة, huvuliwa hukumu kadhalika katika yale yaliyokuja fi tasi'a, katika jambo la tisa. Jambo la tisa, an yatawalla ghasla dhakari arrijalu, wasimamie suala la kumuosha mwanamme wanaume, wal untha, Na wasimamie suala la kumuosha maiti wa kike an-nisa'u, wanawake, akina mama. Kwa hiyo tutatoa hukumu hiyo. Katika hukumu hiyo tutavua baadhi ya mambo kwamba yatafaa. Anasema wayustathna aidan, itavuliwa hukumu vile vile mimma warada fi tasi'a, katika lile lililokuja katika jambo la tisa, azaujan, wanandoa wawili hawa watavuliwa ile hukumu ya kutofaa mwanamme kuoshwa na mwanamke na mwanamke kuoshwa na mwanamme. Wanandoa wataruhusiwa hilo. Fa innahu yajuzu likulli minhuma, kwani inajuzu na inafaa kwa kila mmoja miongoni mwao, mke au mume, ayatawalla ghasla al-akhar, asimamie suala la kumuosha mwingine, itafaa kwao. Idh la dalila yamna'u minhu, kwa sababu hakuna dalili inayolikataza hilo, hakuna dalili ambayo inalizuilia hilo. Kwa hiyo itafaa mke kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe. Wal aslu aljawaz, na asili ya mambo ni kujuzu kwa jambo mpaka ije dalili. Wala siyama, hasa hasa, wa huwa muayyadun bihadithain, jambo hilo limetiliwa nguvu kwa hadithi mbili. Asli ni aljawaz, hakuna dalili inayokataza mke kumuosha mume na mume kumuosha mke, hasa hasa ukizingatia ya kwamba hili muayyadun limesapotiwa, muayyadun limesapotiwa na kutiliwa nguvu bihadithaini, kwa hadithi mbili. Ulama wanasema katika kutoa uzindushi juu ya hili, wanasema kathiru minan nas yadhun anna al'alaqata baina az-zawji waz-zawja tanqati'u bimujarrad al-maut fayasiru kullu minhuma 'ala al-akhar ajnabiyya wa hadha wahmun kabir. Anasema wengi katika watu wanadhani ya kwamba mahusiano baina ya mke na mume yanakatika mara tu baada ya mmoja wao kufa. Kwa hiyo akawa mmoja miongoni mwao aliyebakia anakuwa ni ajnabi kwa mwenzake. Kwa hiyo kama mke amekufa, basi mwanamume anaona kama vile haifai labda kumuona uso wake au kumuona shingo yake au kumuona kifua chake au kumuona miguu yake au kumuona kadha. Kadhalika kinyume chake, mwanamke anaona kwamba kwa kuwa ameshakufa huyu, basi kana kwamba haifai kumuona yale aliyokuwa anaruhusika kumuona kabla ya hapo. Wengi wa watu hudhania hivyo. Sheikh anasema wa hadha wahmun kabir, ili ni kosa kubwa sana, jambo wala haliko hivyo. Kama ambavyo alikuwa ni halali kumtazama muda wa kuwa hawajaachana, basi kadhalika halali kumtazama baada ya hapo, baada ya uhai wake. Tumeelewana vizuri? Na hili linahitaji ujasiri, si kila mwanamke analiweza labda kumtazama mumewe, au si kila mwanamume anaweza kumtazama mkewe. Kama utawapata, achilia mbali kumuosha, ile sehemu tendo la kumtazama tu, achilia mbali kumuosha. Dada mmoja ukhti ambaye alikuwa akishiriki kufuata zile nadwa, alikuwa anakwenda yeye na mume wake, huyo ukhti kwenye nadwa ziko wapi, na anakwenda na mume wake, wameongozana. Huyu ndiye ambaye sisi tunamkumbuka, Allah kampa taufiki kamuosha mumewe. Mumewe alifariki. Nadwa yake ya mwisho aliyohudhuria ilikuwa ni nadwa ya msikiti Jando, sijui Mwembe Jando, kwaitwaje kule Jandoni, Mwembe Jando, jina baya baya, Mwembe Jando. Hiyo nafikiri ilikuwa ndugu yetu anaitwa Abu Umair, alikuwa ni mwanafunzi amemaliza chuo kikuu cha ardhi, kijana wa kisalafi, walilahi alhamdu. Allah amrehemu na amghufirie. Tunamwomba Allah an yarfa darajatahu fil mahdiyin wa yaghfir lana wa lahu.
Mke wake amemuosha huyo, mke wake akasimamia kumuosha mume wake. Allah ampe subra na ampe badali ya kheri kuliko yule ambaye amemuondoka. Kwa wachache ambao sisi tuna kumbukumbu nao wameyafanya hayo na wameyaweza, ila wengi katika wao hawawezi, wengi katika wao hawawezi. Kwa hiyo tutavua katika lile la tisa kwamba wanawake waoshwe na wanawake wenzi wao, wanaume waoshwe na wanaume wenzi wao. Tutasema isipokuwa wanandoa. Mke anaweza kumwosha mume na mume anaweza kumwosha mke. Kwa nini? Asli ni kufaa kwa hilo, ndiyo asli hasa hasa hilo limetiliwa nguvu kwa hadithi mbili. Ya kwanza anasema rahimahullahu ta'ala, an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa kutoka kwa mama Aisha. Kabla sijafika mbali, huyu kijana ambaye tumemzungumzia anaitwa Abu Umair hafidha rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, aliwacha wasia, kaandika kitabu au kwa sehemu kwenye kitabu kaandika maneno yake, akamwambia mkewe, hiki usikifungue mpaka ukisikia nimekufa, kifungue hiki kitabu. Rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa hiyo mke wake kweli baada ya kufa mumewe akakifungua, akakuta wasia ndugu zake ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun wasimamie maiti yake, na hayuko radhi kusafirishwa. Na kabla ya kufa alimwita babake na baadhi ya ndugu zake na mkewe, baba kadha kadha, nikifa mimi nisisafirishwe. Alhamdulillah, hakusafirishwa, kamzika pale Sinza, kwenye makaburi ya Sinza. Rahimahullah rahmatan wasi'a. Tayib, anasema rahimahullah, ya kwanza ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema Aisha, law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghayru nisaihi, lau ningelikuwa nimeazimia kulitenda jambo langu nisingelirudi nyuma, mastadbartu, nisingelirudi nyuma. Lau ningelikuwa nimeazimia kuliendea jambo langu, mastadbartu, nisingelirudi nyuma. Ma ghasala an-nabiyya au ma ghassala an-nabiyya, yote sawa. Ma ghasala an-nabiyya, asingelimuosha mtume sallallahu alaihi wasallam, ghairu nisaihi, isipokuwa wake zake. Ningelikuwa nimelivalia njuga hili, basi hakuna wa kunirudisha nyuma. Qala al-Baihaqi, amesema al-Imam al-Baihaqi al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wanazuoni kishafi'i wamehudumia hadithi. Fatalahafat ala dhalik, anasema fatalahafat ala dhalika, akaonesha huzuni zake juu ya hilo. Wala yutalahafu illa ala ma yajuz, na wala mtu hatohuzunika isipokuwa atalihuzunikia lile ambalo lafaa. Yani mfano, mimi bwana nimekosa kunywa pombe, hii haifai. Tatalahaf ala shurbi alkhamr, hadha la yajuz. Lakini ningekwenda mimi ile umra, bila shaka lile ambalo amelihuzunikia ni jambo lenye kufaa. Kwa hiyo kadhalika talahuf ya mama Aisha ala shay'in yajuz, tatalahaf ala shay'in yajuz, ameonesha huzuni zake wal asa kwa jambo ambalo kwamba lafaa. Kwa hiyo kumbe inafaa kumuosha mke kumuosha mumewe. Kwa nini? Kwa kuwa Aisha talahafat ala dhalika. Wal-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i rahimahullah asema wala yutalahafu illa ala ma yajuz. Tumeelewana vizuri hapa? Tayib. Qultu, nimesema, walqailu al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a. Waljawazu, Huwa qawlu al-Imam Ahmad kama rawahu Abu Daud fi masailihi. Nimesema mimi, yani Al-Albani rahimahullah, waljawazu, na kujuzu kufanya hivyo mke kumuosha mumewe, huwa qawlu al-Imam Ahmad, ndiyo kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal, kama rawahu Abu Daud, kama alipopokea kauli hiyo al-Imam Abu Daud As-Sijistani fi masailihi, katika masaili ya Ahmad rahimahumullah ta'ala rahmatan wasi'a, ukurasa wa 149. Wanasema ulama, wa alayhi al-amal, na amal iko juu yake, na amal iko juu yake. Kwa maana tumeona Asma bint Umais kamuosha nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha. أخرجه ابن ماجه، حديثه ميتوى الإمام ابن ماجه، ورواه أبو داود وغيره في آخر حديثها المتقدم قريبا في غسل النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. ثانيا، حديث يبيلي عنها أيضا، نيلة iliyopokelewa kutoka kwake kadhalika, qalat, amesema radhiyallahu anha, رجع إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم من جنازة بالبقيع. رجع إلي، alirejea kwangu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min janazatin bilbaqi', kutoka katika kuzika maiti katika makaburi ya Baqi'. Janaza ni mayit, jinaza ni jeneza. Min janazatin bilbaqi', alirejea kwangu Rasul alayhi salatu wassalam kutoka kumzika mayiti Baqi', makaburi ya watu wa Madina, inaitwa Baqi', viunga vya Baqi', Baqi' al-Gharqadi. Alikwenda kuzika alayhi salatu wassalam. Anasema Aisha radhiyallahu anha, wa ana ajidu suda'an fi ra'si, ilhali mimi ninahisi maumivu makali kichwani kwangu, kichwa cha muuma. Wa aqul, huku nikiwa nikisema, wa ra'sahu, wa ra'sahu, maskini kichwa changu mie, kichwa changu mie, wa ra'sahu. Tofauti na kusema ra'si, wa ra'sahu, ya abatahu, ya sanadahu, kuonesha aina fulani ya tawajju, maumivu na kusononeka. Maskini kichwa changu mie. Ya abatahu ajaba rabban duahu, ya abatahu ila jibrila nan'ahu, ya abatahu ila jannati alfirdausi ma'awahu. Kwa hiyo akawa anasema haya maneno ya kuonesha maumivu yake na tawajju ambao anaipata juu ya maumivu ya kichwa. Kichwa changu jamani mie, mimi nitakufa mimi, kichwa kinaniuma hivi. Faqal, katika riwaya Mtume alimwambia, dhaki law kana wa ana hayyun faastaghfiru laki wa ad'u laki. Dhaki law kana, hilo la kwamba maumivu ya kichwa yakakupelekea mpaka kufa kwako Aisha, lau lingetokea hilo, wa ana hayyun, ilhali mimi niko hai, fa astaghfiru laki, basi ningelikuombea msamaha, wa ad'u laki, na nikakuombea dua uzidishiwe daraja. Yani hata ukifa usijali Aisha, mimi nitakuombea msamaha na nitakuombea dua uzidishiwe daraja. Wanasema ulama katika kipande hiki kinajulisha kwamba inajuzu mtu kulalamika na kutoa shakwa juu ya maradhi na maumivu anayoyapata kwa namna ambayo kwamba maneno yake hayo Hayatakuwa yanapinga kile alichokikadiria Allah kwake, na wala akawa hasemi kwa chuki wala jazaa ya nafsi, bali anasema tu jamani, tumbo la niuma, tumbo langu mie maskini, tumbo langu. Hakuna ubaya kufanya hivyo. Kwa nini Aisha akasema wa ra'sahu, na wala bwana mtume hakumkataza, muda wa kuwa hupingi kadari ya Allah tabaraka wa taala, wala kuonesha kughadhibika na Mola wako tabaraka wa taala. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, bal ana wa ra'sahu, bali mimi ndiye ambaye wewe watakiwa unitazame na unijali, kama wanavyotafsiri ahlul ilm. Bali mimi ndiye unatakiwa unijali na unitazame, sio wewe kulia juu ya kichwa chako. Mimi ndiyo wa ra'sahu, yani tawajjuu yako ionekane kwangu, sio kwa kichwa kinachokuuma Aisha. Ma darraki law mitti qabli faghasaltuki wa kaffantuki thumma sallaitu alayki wa dafantuki. Ma darraki, kipi kitakachokudhuru Aisha? Ma darraki, kipi ambacho kitakudhuru? Lau mitti qabli, lau kama utakufa kabla yangu, faghasaltuki, mimi nikakuosha, wakafantuki, nikakuvisha sanda, thumma sallaitu alayki, kisha mimi nikakusalia, wadafantuki, na nikakuzika. Wadhurika nini Aisha? Hii ni dalili kwamba yafaa kumbe mume kumwosha mkewe, wa ila asinge yasema haya ambayo hayafai bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Aisha alipoambiwa haya maneno ambao baadhi ya ulama wamechukulia kuwa ni maneno ya mudaaba, mudaabatu rajuli ahla, yani mtu kucheza na mkewe, kumwambia maneno ya mchezo, kuonesha mudaaba wa mulaaba. Aisha yeye alipoambiwa haya maneno akili yake ikaenda kwingine, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi inni la adhunnuka tuhibbu mauti, naapa kwa Allah, kwa maneno yako haya yanaashiria kwamba wewe wapenda mimi nife. Falau kana dhalika, na lau hilo lingetokea mimi nikafa Aisha, la dhalilta muarris, la dhalilta akhira yaumik muarrisan bi ba'dhi azwajik, na lau lingelitokea hilo, basi wewe siku hiyo hiyo baada ya kutoka kunizika mimi utakwenda kuoa. Hayo ndo yanakupelekea wewe kuyasema hayo, wataka mimi nife ili ukaoe, wala hujali kwamba Aisha kafa, Aisha kadha. Hayo maneno yako yanaashiria hivyo. Katanguliza kiapo, wallahi inni la adhunnuka tuhibbu mauti, wewe wataka mimi nitangulie kufa ili eti unioshe sijui ni nini. Haya yote ni maneno yako tu, wewe wataka mimi nife, utafute mtu mwingine uoe. Na haya ulama wanaposherehesha hizi hadithi wanasema wafihi shiddatul ghaira lada Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ghaira kubwa na wivu mkubwa aliyokuwa nao ummul mu'minin Ummu Abdillah Aisha radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani katika wake wa Rasul walikuwa na wivu mkali, na wote walikuwa na wivu, Aisha alizidi. Sababu Aisha wivu wake ukisoma hizi hadith utaona kwamba alikuwa anamuonea wivu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa mkewe aliyekufa Khadija. Sikashakufa Khadija, lakini bado Aisha ana wivu na Khadija radhiyallahu ta'ala anha, mpaka mwenyewe akathubutu kusema Aisha katika hadith, ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija, sijawahi kupatwa na wivu mkali kwa mwanamke yeyote. Yani wale wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Sauda, Hafsa, nani nani, wala hakuwa akijali Aisha, sababu alikuwa akijua nafasi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi yake Aisha kwa Mtume ilikuwa iko wazi.
Alimwambia mmoja katika wake zake, la tuudhini fi Aisha, usiniudhi kuhusu Aisha, fa inna alwahya lam yatini wa ana fi lihafi imra'atin minkunna ghairiha, wahi wa Allah haujanishukia hata siku moja nikiwa nimejifunika shuka ya mwanamke yeyote zaidi ya Aisha. Kwa hiyo usiniudhi kwa Aisha. Haya kwa akimwambia Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha. Baada Ummu Salama kufuatwa na genge la kina mama wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwambia nenda kwa Mtume, au Mtume akija kwako katika zamu mwambie atufanyie uadilifu juu ya binti wa Abu Bakar as-Siddiq, fi binti Abi Quhafa, fi binti ibni Abi Quhafa. Vipi? Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam awatangazie Waislamu, awaambie yeyote mwenye zawadi anayetaka kumzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi asisubiri Mtume yuko kwa Aisha tu ndio apeleke zawadi yake, bali apeleke zawadi yake popote Mtume atakapokuwa alayhi salatu wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walikuwa wanajua kwamba Rasul sana yuko kwa Aisha, anampenda mno Aisha. Kwa hiyo Waislamu wanapotaka kupeleka zawadi wanasubiri ile siku Rasuli yuko kwa Aisha, wanamiminika, huyu kaingia, huyu katoka, huyu kaingia, huyu katoka. Lile likawahuzunisha wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anakuwa mpaka kwa Aisha? Kwa hiyo wakamtuma mama Ummu Salama radhiallahu anha. Ummu Salama siku ya kwanza Mtume alipokuja akamwambia, inna nisaaka yanshudnaka Allah al-adla, wake zako ewe Rasulullah wanakuapiliza kwa Allah uwafanyie uadilifu. Waambie Waislamu popote utakapokuwa wapeleke zawadi. Mtume akasikiliza ile maneno akanyamaza kimya, hakumjibu kitu. Wakaja siku ya pili wale akina mama, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kanyamaza kimya. Mwambie tena leo. Alipokuja Rasuli alayhi salatu wasalam akaambiwa tena yale aliyoambiwa jana. Mtume akanyamaza kimya, hakumjibu kitu. Wakaja tena siku ya pili, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kanyamaza kimya. Mwambie tena. Akaja Rasuli alayhi salatu wasalam akaambiwa mara ya tatu. Mtume akamwambia Ummu Salama radhiallahu anha, la tuudhini fi Aisha fa inna alwahya lam yatini wa ana fi lihafi imra'atin minkunna ghayriha. Baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Rasul akasema, a'udhu billahi min adhaka ya Rasulullah, najilinda kwa Allah nisikuudhi tena ewe mtume wa Allah. Kwa hiyo alipokuja umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kasema kadha wa kadha wa kadha. Mwambie tena. Akasema wallahi simwambii. Ta kitabu. Wakamtafuta Fatma wakamwambia, Fatma njoo, kumwambia baba yako atufanyie uadilifu juu ya binti wa Abubakar Siddiq. Fatma akaenda kwa baba yake radhiallahu anha akamwambia Rasuli alayhi salatu wasalam, wake zako wanakuomba wafanyie uadilifu, watangazie Waislamu kadha wa kadha wa kadha. Rasuli alayhi salatu wasalam akamuuliza Fatima, ewe binti yangu, ama tuhibbina ma uhibbu, hukipendi nikipendacho? Akasema bala, ninakipenda ukipendacho. Bas basi mwanangu, ishi. Akaenda kwa mama zake akawapasha ile habari, wakaona milango yote imefeli. Vituko vya wanawake. Abu Imran na wake wawili. Na wewe Abu Imran una mmoja, kwa hiyo maneno haya hayakuhusu. Abu Mundhir wanawake wangapi? Wahida. Una tauhidul khawf. Sheikh Abdul Aziz nani? Ar-Rajihi, mwanafunzi wa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Sheikh Abdul Aziz bin Baz amuuliza Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi, una wake wangapi? Akasema ana muwahhid, muwahhid yani mimi ni mtu wa tauhid, muwahhid na mmoja. Akamwambia tauhid al-khaifin hadha, Hii tauhidi ya waoga ndio sema wahid, tauhid al-khaifin. Almuhim, wakaona sasa hapa alibakia ni nani anapenda kuwa sambamba na Aisha, wakaona ni nani katika watu wa Rasul? Zainab. Wakamtuma Zainab binti Jahsh, nenda kwa mtume mwambie atufanyie uadilifu. Mama Zainab akaingia nyumbani kwa Aisha, mtume yuko kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bin Saif, una wake wangapi nawe? Mathna. Alhamdulillah. Hakadha الرجال. Anta rijal. طيب، المهم Zainab akaingia kwa Aisha radhiallahu anha, Rasuli yuko pale, akamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno makali, kisha akamwangalia Aisha akamshambulia Aisha kadha wa kadha wa kadha. Mama Aisha amenyamaza kimya, Mtume amenyamaza kimya alayhi salatu wassalam. Aisha anamtazama Mtume atasemaje. Mwisho Rasuli anamwambia Aisha, subiha, mtukane na wewe. Aisha akasimama akasema akasema akasema. Mwisho Rasuli anamwambia Zainab, hadhihi bintu Siddiq, huyu ndiye binti wa Abu Bakar Siddiq, kama mlikuwa hamumjui ndio huyu. Hadithi iko kwenye Sahih Imam Bukhari au Muslim. Almuhim, nafasi ya Aisha kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi chake katika wake zake, na ndiye mwanamke bikra aliyemuoa, hajawahi kuwa bikra zaidi yake radhiallahu ta'ala anha. Na wivu wake Aisha kwa Rasuli ulikuwa ni mkubwa, na hasa alikuwa akimfanyia wivu mama nani? Khadija, kama alivyosema mwenyewe katika hii hadith, ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija, sijawahi kuwa na wivu kwa mwanamke yeyote, wivu wangu kwa Khadija. Walaqad halakat qabla an yatazawwajani bi thalathi sinin, na alifariki huyu Khadija kabla ya mtume kuniingilia. An yatazawwajani, Alimamu Nawawi anasema sio kumuoa, kwa sababu Khadija, yani Aisha kaolewa na bwana mtume alayhi salatu wasalam baada ya kufa Khadija mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu baada ya kifo cha Khadija kaolewa nani? Aisha. Kwa hiyo hapa akisema kabla an yatazawwajani bi thalathin, maana yake kabla ya mume kuingia kwa mkewe kwa miaka mitatu, sababu alipomuoa alimwacha kwa babake mpaka baadaye miaka kadhaa ndiko akawa mtume ameingia nyumbani au chumbani kwa mkewe, au mke ameenda kwa mumewe. Zungumza masala kama hayo. Anasema katika yale ambayo kwamba yalikuwa yakimkereketa katika nafsi, wa in kana la yadhbahu sha thumma yuhdiha ila khalailiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbuzi. Khadija ameshakufa, Khadija bintu Khuwailid radhiallahu anha. Mtume anachinja mbuzi kisha anamtoa zawadi kuwapelekea nyama ile wale marafiki wa marehemu mkewe Khadija. Fulani alikuwa ni rafiki wa Khadija, pelekeni nyama. Na yule fulani pia alikuwa rafiki wa Khadija, pelekeni nyama. Rasul alikuwa anachinja mbuzi, anaitoa sadaka au zawadi, anaitoa zawadi kama alivyosema thumma yuhdiha, kisha anaitoa zawadi ila khalailiha, kuwapelekea marafiki wa Khadija. Qalat, anasema Aisha, faaghdabtuhu yawma, siku moja nikamkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, nikasema Khadija, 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 kaan lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija. Sababu mara nyingi alikuwa akimsikia Mtume akimtajataja Khadija mara nyingi, mara akasema Khadija, Khadija, Khadija. Sasa siku hiyo akasema, akamghadhibisha, akamwambia Khadija, Khadija. Kwenye riwaya imekuja hivyo, akataja mara mbili, Khadija, Khadija, kana kwamba duniani hakuna mwanamke zaidi ya Khadija. Kwa hiyo mwanamke uliyemuona wewe ni Khadija tu, Khadija, Khadija. Ma tadhkur min ajuzi min ajaiz Quraish, usinitajie hapa ajuza katika maajuza wa Quraish, kikongwe katika vikongwe vya Makuraish. Hamra'u shidqain, Mwanamke ambaye hamrau shidqain, ana wekundu wa mafizi, kwa maana hana meno, kabaki mafizi tu mekundu, kibogoyo, meno yamemwanguka. Khadija halakati fi dahr, ameshafariki kipindi hicho, muda wake umeshakwisha. Faabdalaka Allahu khairan minha, Allah ameshakupa badala kheri kuliko huyo Khadija. Taja Khadija tu hapa. Allah ameshakubadilishia mwingine wa kheri mbora kuliko Khadija. Rasul alayhi salatu wasalam anamsikiliza Aisha, akamjibu akamwambia, ma abdalani Allahu khairan minha, Allah hajanibadilishia bora kuliko Khadija. Amanat bi idh kafara bi an-nas, ameniamini pale watu waliponikana. Wasaddaqatni, amenisadikisha Khadija, idh kadhabani an-nas, pale watu waliponikadhibisha. Wawasatni bimaliha, ameniliwaza Khadija kwa mali yake. Khadija ameniliwaza kwa mali yake. Idh haramani nnas, pale watu waliponinyima mali zao. Warazaqani Allahu waladaha, Allah kaniruzuku watoto wake. Idh haramani aulada nisa, pale aliponinyima watoto kwa wanawake wengine. Na katika riwaya akasema, inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa penzi la Khadija, Allah kaniruzuku kumpenda Khadija. Wivu wa Aisha mpaka kwa waliokufa. Baadhi ya ulama washereheshaji wa hadithi wanasema, wa hadha min a'jabil ujab an taghara min imra'atin mayyita. Hii ni ajabu kubwa kabisa ya Aisha, amonea wivu mtu amekufa. Aya ajabu ya Aisha hii nini? Vile mara kwa mara anamsikia Mtume anamtia mdomoni Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Na hili wanalitaja ulama kwamba Rasul alayhi salatu wassalam kwanza ni mtu anayekumbuka fadhila. Rasul anakumbuka fadhila, ni jambo adhim. Na hili lipo katika hadithi, ukisoma anapomzungumzia Abu Bakar Siddiq anasema, haijaninufaisha mimi mali ya mtu yeyote kama ilivyoninufaisha mali ya Abu Bakr Siddiq. Amekumbuka fadhila, hajakumbuka fadhila? Kumbuka fadhila. Inna min amanni nnas alayya fi suhbatihi wa mali, katika hadithi nyingine, hakika katika watu ambao wana neema kubwa kwangu mimi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusuhubiana nao na mali zao walizokuwa nazo ni Abu Bakr Siddiq. Takumbuka fadhila alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwanza alikuwa ni mwingi wa kukumbuka fadhila alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika anahifadhi, ana wafa, anahifadhi pendo lake kwa Khadija, na hii ni dalili kwamba pendo lake lilikuwa ni pendo la kweli, pendo la dhati. Hata baada ya kufa bado anaendelea kumtaja. Hii ni katika alwafa, wanasema ulama, ni katika alwafa bilwud, kwa pendo ambalo kwamba mtu ameruzukiwa na Allah tabaraka wa taala kwa mke wake, anaendelea kumkumbuka, anamtaja kwa mema na kumwombea dua. Lakini lisikupelekee ukaufanya mambo ukaonekana kama vile majnuni Laila, ambaye yeye wudi yake na pendo lake kwa yule aliyekuwa mtu wake, alikuwa akienda mpaka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi Laila anaibusubusu. Hii sio haitakiwi iwe hivi kwamba huyu kakumbuka penzi mpaka anabusu ukuta wa nyumba ya mkewe. Huu utakuwa ni umajnun kama alivyoitwa majnuni Laila Qais ibn al-Maluh. Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wama hubbu ad-diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ad-diyara. Huyo aliyesema haya maneno, napita katika miji aliyokuwa akiishi Laila, amurru ala diyari diyari Laila, Uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara, na ubusu ukuta huu na ubusu ukuta huu, yani mara kabusu ukuta wa magharibi, mara kabusu ukuta wa mashariki. Wama hubbu diyari shaghafna qalbi, si pendo la kuupenda mji, si pendo la kuzipenda hizi nyumba ndilo ambalo limeukonga moyo wangu, lakini hubbu man sakana diyara, lakini ni lile penzi langu kwa yule aliyekuwa akiishi katika miji hii ambaye ni Leila wake. Kwa hiyo sio kama hivi kuhifadhi alwud au kuwa na alwafa katika pendo kwa yule mke wako wa halali ambaye kwamba amekutoka, sio kama hivi, bali kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amkumbuka Khadija kwa mama yake na anamwombea dua na anamwombea Allah amruzuku aljanna, kama ilivyokuja katika baadhi ya shurahul hadith walivyoyasimulia. Mahalo shahidi katika hadith pamoja na yote tuliyosoma kwamba yafaa mtu kumosha mkewe, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia Aisha radhiallahu anha, bal ana wa ra'sa ma darraki law mitti qabli faghasaltuki wa kaffantuki thumma sallaytu alayki wa dafantuki. Hii ni dalili kwamba yafaa mtu mume kumuosha mtu mke, au mume kumuosha mkewe, au mke kumuosha mumewe, kama tulivyoona katika hizi hadithi. Wallahu ta'ala alam.